Na hisi tumeelewana. Mama, bonge la ajali. Utalamba hiki kidole changu kikiwa na kamasi. Aya, twende kazi. Aste aste. Lamba.
BINADAMU WABAYA, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu.
Si nimesema lamba? Jamani, mmeona eh? Mmeona kwamba ananianzaga mwenyewe. Mimi sina hata noma. Nimekaa zangu hapa nimwambia tu afanye tu kitu kidogo, lakini eti ananipiga. Kosa langu nini sasa? Mimi nikisemaga mtu anadharau, woo. Ona sasa alichonifanyia leo. Na ananijua vizuri, ila tu analeta dharau zake za kijinga jinga. Yaani mtu kulamba tu kidole cha makamasi ndo anashindwa. Kulamba kidogo tu kama hivi.
Nani? Kwani wewe unataka nini kutoka kwangu? Maana umekuwa kunifuatilia sana. Shida ni nini?
Ndio nini sasa? Si ufunge mlango uingie ndani?
Nini kuhusu nini? Mimi sina muda wa kukaa hapa. Yaani huwezi amini. Leo nimekosa hata lepe la usingizi. Na yote kwa sababu ya yule mtoto. Yaani kila anapokatiza mbele yangu, mimi nahisi kichefuchefu mpaka kutapika kabisa yani. Na yote wewe ndio unasababisha. Ufanye vitu vyako kwa wakati. Yaani sijui upoje wewe. Yaani unanikera. Kwani sisi umekuwa hivi? Sasa basi nikwambie kitu. Kilichonileta hapa, nataka nijue mwafaka tunafanyaje. Kama huyu mtoto unamuua au muue? Na kama muue, niambie tu nitafute masenali mwingine. Maana unaringa. Yaani kama vile jambazi uko peke yako hapa duniani. Niambie bwana, usinichoshe mimi. Ninachokitaka yule mtoto kesho afe. Yaani afe kabisa.
Kidude, tatizo unaongea sana. Funga mlango, ingia ndani, kaa kwenye kiti tuzungumze. Kumbuka hapo uliposimama ni mlangoni na mlango hujaufunga. Sauti inaenda mbali, majirani wanasikia.
Wacha wasikie bwana. Utajuaje kama nimekasirika? Kwa sababu unanizungusha, yaani kila siku neno moja ile kama vile wimbo wa taifa. Kwa nini yani? Nakuuliza wewe kwa nini? Mbona umekuwa hivyo? Yaani unanikwaza hujui tu. Yaani imefika hatua leo mtu ameanza kuniletea mimi dharau. Muda si mrefu hapo ametoka kunipiga mimi kofi la mikono pa. Ananipiga mimi. Sasa kesho na kesho kutwa atakuja kunipiga mimi kofi la uso. Na yote wewe ndio unayotaka. Na lazima afanye hivyo lazima afanye hivyo. Kwa sababu anajua simpendi na mchukia. Na kila siku naambia nitakuua lakini simuui. Sasa basi nataka uniambie leo hii utamuua au muue? Na kama kumuua, nataka muue kesho tena haraka iwezekanavyo. Na hisi tumeelewana.
Okay, Sasa kuna mambo nayawaza. Njoo kesho asubuhi tutazungumza, tutamaliza.
Ole wako. Unadhani kesho mbali? Kesho sio mbali. Sasa kesho nije hapa alafu tena uanze kuletea blabla zako. Oya, tutakosana. Naondoka.
Unataka nini kutoka kwangu? Kwa nini unanifuatilia? Kwa maana umevuka mipaka mpaka umekuja geto kwangu tena usiku. Unataka nini wewe?
Samahani sana kakaangu kwa hichi ninachokufanyia. Najua ninakukera sana, lakini nafanya hivi kwa sababu wewe ndio tumaini langu pekee kwa sasa, na ndio mtu pekee unayeweza kuniona. Kumbuka, naitwa Mariamu, ni marehemu kama nilivyokuambia toka mwanzo, na tarehe 9 Disemba mwaka jana ndio tarehe niliofariki kwa kupigwa na radi. Sikuwa na mtoto, bali mali kadhaa ambazo ni gari moja, nyumba mbili, viwanja kadhaa hapa Dar na mashamba makubwa Msanga Pwani. Na hivyo ndivyo vilivyotoa uhai wangu. Sasa basi, nataka unisaidie kulipiza kisasi kwa aliyekuwa mume wangu. Huyo ndio alioniua ili amiliki mali zangu. Maana wakati nakutana naye alinikuta nazo tayari. Ukinisaidia katika hilo, ukamwangamiza huyu mpuuzi, roho yangu itapumzika kwa amani, na wewe ndio utakuwa mmiliki halali wa mali zangu, maana vitu vyote vikiwemo hati, mimi ndo najua vilipo. Nitakukabidhi wewe.
We dada, mbona maelezo yako hayaeleweki? Yaani unajichanganya kiufupi. Yaani umekuwa muongo ambaye huna kumbukumbu. Muda si mchache umesema kwamba ulikufa kwa kupigwa na radi, tena tarehe 9 D. Mara hatujakaa sawa. Hapo hapo tena unasema mumeo ndo amekuua. Sasa mimi nichukue lipi hapo? Ulipigwa na radi au mumeo ndo kakuua?
Ile radi iliyoniua tarehe 9 D ilikuwa ni radi ya kichawi iliyotumwa na mganga wa mume wangu, na ndio maana unaniona bado natangatanga hapa duniani.
Kwani huyo mumeo ni nani?
Babu, kumbe unaishi huko karibu na nyumbani kwangu. Sikujua kama unaishi huko. Mimi sikai mbali na hapa, nakaa kule juu.
Mimi sikai huku, ninakaa milimani kule karibu na pale tulipokutana mara ya mwisho, kama unakumbuka. Ila hapa nipo kwa ajili yako, kwa sababu nilijua kama utapita.
Ulijua nitapita? Umejuaje?
Unauliza embe kibada au umesahau kama mimi ni mtabiri? Hata hivyo tusipoteze muda. Nina ujumbe. Nimeona nisikae nao kimya. Nimeona nikwambia naanza kubadili kitu.
Ujumbe gani huo babu?
Lile yai tulilifanyia dawa kwa ajili ya kusogeza au kuchelewesha kifo cha ule mtoto limepasuka. Hii inamaanisha mtoto wa marehemu mdogo wako anaweza akafa muda wowote kuanzia saa hizi. Nikaona ni vema nije saa hizi nikupe taarifa.
Kidude, hata kama tulisema asubuhi, sio asubuhi yote hii.
Hebu bwana. Mbona unapenda sana malumbano wewe? Kwani jana tuliongea nini? Ulisema kwamba tunaona asubuhi. Asubuhi si ndio hii au? Hebu nenda kajiandae huko. Kama kuswaki uswaki, uoge, uvae, utoe viti hapo, tukae tupange mipango jinsi gani ya kumuoa yule mtoto. Tusicheleweshane bwana. Unajua na mengi sana ya kufanya eh? Ah.
Okay. Ngoja nikatoe viti. Lakini kama hutajisikia vibaya, tunaweza tukazungumzia ndani pia. Maana niko peke yangu, hamna mtu.
Nyo. Naijua hiyo. Unadhani kwa mimi sikujui vizuri? Nakujua vizuri sana. Niingie ndani unifaidi na wakati hujamaliza hata kazi yangu. Eh? Wewe unachekesha eh? Hebu nenda kalete viti bwana.
Mzee, babu yangu, tunafanyaje ili kumwokoa Kasi asife?
Kwa mujibu wa utabiri wangu, yai likishapasuka hakuna mabadiliko tena, ni kifo tu. Hakuna tena mabadiliko yote yanaweza kufanyika. Ni kilichobakia ni kudra tu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu nikiangalia hapa, huyo mtu ambaye anafanya haya mauaji ni mtu wake wa karibu sana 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 sana. Hakuna kitu naweza kufanya mimi, labda Mungu aingilie kati. Sikia binti, ushauri wangu wewe nenda kwa ule mtoto, ila usisahau kubeba nguo za akiba au nguo za kutosha, kwa sababu unaweza ukaenda kule ukakuta msiba afu utakosa nguo za kubadilisha. Huo ndio ushauri wangu.
Binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu, niweze kuwalea wanangu wabaya. Binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu, niweze kuwalea wanangu wabaya.
Vipi? Nipe mpango.
He? We vipi? Nikupe mipango? Mipango gani sasa? Wewe si ndio jambazi au? Tena unajisifiaga umeua watu wengi sana. Alafu leo unaniambia nikupe mipango. Wewe ndio inabidi unipe mimi mipango. Tunamuaje yule mtoto? Yaani tumuue kifo ambacho hatutoacha ushahidi wa aina yoyote ule.
Sijui umenielewa hapo. Hem, changamsha akili yako bwana.
Mimi nadhani tumtengenezee ajali. Ajali ya gari.
Ajali ya gari? Kivipi yani? Mbona sijakuelewa hapo?
Nitamgonga mwenyewe kwa gari yangu. Na nitakavyomgonga nitahakikisha haponi kabisa. Na hiyo kesi haitakuwa sana na uzito kwangu. Itaonekana kama bahati mbaya tu. Na kama ikitokea mambo hayajaenda sawa, nina vigogo wengi sana nafahamiana nao. Watanitetea, mambo yataenda sawa. Hivyo basi tumuue kwa kumgonga na gari, kwa sababu ni kesi ambayo haina uzito sana.
Unajua nakuelewa. Na pia kama sikuelewi vile, unajua nafikiria nini hapa? Kathy ni mtoto makini sana. Tena makini zaidi unavyofikiria wewe. Na hasa akiwa barabarani. Na huwa anazingatia alama zote za usalama barabarani kama alivyofundishwa shuleni kwao. Sasa hapa najiuliza, yani utafanyaje fanyaje mpaka yule mtoto wa Zubai alafu umgonge mpaka afe bila mwenyewe kujitetea yani? Eti unafanyaje hapo? Unajua umeniacha njia panda mwenzio.
Hiyo sasa ni juu yako. Mimi nitakupa plan, wewe utatakiwa kuitekeleza. Itabidi utafute namna yoyote ya kumdanganya.
Kuna kitu nataka nikupe, kitu kizuri sana kaka, umesikia eh? Uniona ile? Kuna mziki mzuri ambao unaupendaga wewe. Si unakumbuka ule wimbo wako ule wa Katoliki unaitwa Mimina? Ndio nimekuwekea humu ili usikilize. Sawa mpenzi? Aya, sasa nakuwekea.
Anti, mbona sauti kubwa?
Na wewe kaze. Hiyo sauti sasa ni kubwa gani? Na ndio maana nimekuambia ni wimbo wako pendwa ambao unaopendaga. Sasa basi, hizi headphone ni za kwako, nimekununulia wewe. Ukiacha hii headphone, kuna surprise nyingine nataka nikuonyeshe. Ila sasa kwa sharti hilo moja, ugeuke huko. Ukishageuka huko, huku ukiwa unasikiza huo wimbo wako. Usigeuke popote pale, yani popote, ni ahidi hilo. Sawa? Mimi naendapo kuchukulia surprise yako nyingine, msikie kipenzi changu eh. Ah, sasa geuka.
Nigeuke tu huku.
Geuka. Aya, geuka. Sasa basi, yani usigeuke popote pale, sawa? Usikilize huo wimbo na usipunguze sauti, umesikia? Ni ahidi. Usigeuke.
Nakuahidi.
Aya, sawa.
Ila anti, sauti kubwa.
Sawa, hebu usinibishie basi na wewe. Si unanipenda? Aya basi fanya ninavyosema, umesikia? Mwa kipenzi changu. Aya, angalia huko. Halo? Na imani umemwona huyo mtoto hapo katikati ya barabara. Sasa basi, hapo kazi iliyobakia ni wewe tu. Yaani utoke kwa spidi kubwa, umpitie, usimkose. Na hizi tumeelewana. Mama, bonge la ajali.
Wabaya, BINADAMU wabaya. Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu, niweze kuwalea wanangu. Wabaya, BINADAMU wabaya. Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu, niweze kuwalea wanangu. Wabaya.